Dennis Lazaro Londo.
Mheshimiwa Spika, na mimi niungane na wenzangu waliotangulia kuishukuru serikali yetu chini ya rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan, Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kazi kubwa ambayo anaifanya katika kuboresha elimu yetu. Nipongeze Wizara ya Elimu kwa mikakati ambayo wamekuja nayo, lakini utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika sekta ya elimu. Mheshimiwa Spika, kila nchi ina malengo yake na kila jamii ina malengo yake. Kuna mahali ambapo Tanzania tunataka kufika, aidha ndani ya miaka 10, ndani ya miaka 20, ndani ya miaka 50. Lakini njia ya kufikia huko ni kuangalia elimu ambayo unawapa watoto wetu. Sera na mitaala ambayo tunaiweka ina determine sehemu ambayo nchi yetu inataka kufika huko tunakoenda. Mheshimiwa Spika, naungana na wengine kwanza kabisa kwa ongezeko la asilimia 68 kwenye bajeti yetu ya maendeleo, lakini bado bajeti nzima ya elimu tuko kwenye asilimia 14, pungufu ya matarajio ya kimataifa ambayo ni asilimia 20. Kwa hiyo bado kuna jitihada ambazo tunapaswa kuwekeza, lakini lazima tutambue kwamba hata hapa tulipofika tumepiga hatua na zinapaswa kupongezwa. Lakini katika asilimia 68 hii ya bajeti ya maendeleo, asilimia 60 inakwenda kwenye mikopo ya elimu ya juu. Hatuzungumzii miundombinu, hatuzungumzii actually kuendeleza mazingira wezeshi ya kujifunzia na kufundishia. Mheshimiwa Spika, kama malengo yetu ni kuhakikisha kwamba tunaelekeza nguvu vijijini, bila shaka elimu yetu inapaswa kuonyesha kwamba inajiweka ama inajielekeza huko vijijini. Swala la elimu, bodi ya mikopo ambayo inachukua asilimia 60 ya bajeti ya maendeleo kujielekeza kwenye elimu ya kati ni jambo ambalo linahitaji kupongezwa sana. Linahitaji kupongezwa kwa sababu gani? Huko kwenye elimu ya kati ndiko kwenye elimu ya ufundi, elimu ambayo inawachukua watoto wengi wa walalahoi wa nchi yetu ambao wanahitaji na wanastahili mikopo. Mheshimiwa Spika, kwa muda mrefu sasa tunahangaika na tatizo la ajira kwa vijana wetu. Lakini wakati tunahangaika na tatizo la ajira, tunaendelea kuzalisha wanafunzi kutoka kwenye vyuo vikuu kwenye kozi ambazo bado wanafunzi wako mtaani hawajapata ajira. Lakini kuna kozi za ufundi, kozi za sekta ya afya na maeneo mengine ambayo yalikosa ufadhili, yalikosa mikopo kwa watoto wetu, jambo ambalo sio tu limeweza kukwaza jitihada za taifa letu kwenye maendeleo, lakini pia limeenda kuua vipaji na talents za watoto wetu. Kwa mfano, Mheshimiwa Naibu Spika, wakati tunazungumzia mafundi wazuri mitaani ambao wameweza kutengenezea miundombinu ya mabomba, umeme, magari na vitu vingine, hawa wote walikosa fursa ya kujiendeleza ama serikali kuweka mkono wake kupitia mikopo hii ya elimu ya juu. Kwa hiyo uamuzi wa kupeleka mikopo kwenye elimu ya kati ni jambo ambalo tunapaswa kulipongeza sana. Mheshimiwa Spika, elimu ni bidhaa kama bidhaa nyingine zozote. Nikiuliza hapa elimu yetu imetuingizia kiasi gani kwenye pato la taifa, ni ngumu sana kupata data. Nikiuliza elimu yetu imeingiza kiasi gani cha fedha za kigeni, ni ngumu sana kupata takwimu. Na hapa naungana na wachangiaji wengine akiwemo dada Jessica Msambatavangu kwamba kuna umuhimu wa kuinternationalize elimu yetu ili ikiwe chanzo cha mapato ya elimu yetu. Lakini Mheshimiwa Spika, pamoja na hayo, elimu pia ni tool ya kuonyesha taifa linataka nini kwenye dunia yetu. Na ndio maana kwenye miaka ya 70 60 tulikuwa tunaenda kwenye maendeleo vijijini na tuliwekeza huko. Tulikuwa na vituo vya research vya utafiti ambavyo vilikuwa vinaelezea dunia kwamba nini tunachotaka. Na ndio maana Mwalimu Nyerere alisema wakati wenzetu wanakimbilia mwezini, sisi kama taifa tunapaswa kuelekea kijijini.
Lakini tulikuwa tunataka tuonyeshe mfano duniani kwamba tunawekeza kwa wanawake. Na ndio maana leo hii Tanzania, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimezalisha wasomi wa kimataifa, ukiwemo wewe mwenyewe Mheshimiwa Spika, rais wa IPU. Ni zao la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ni zao la elimu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Lakini sio wewe tu, tuna Mama Gertrude Mongella ambaye ni mwanamke ambaye anafahamika dunia nzima, ni zao la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tuna Mama Asha Rose Migiro ambaye alikuwa naibu katibu mkuu Umoja wa Mataifa, ni zao la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Lakini tuna watu wengi akiwemo Mama Anna Tibaijuka. Hawa wote wanaweza wakawa simbo ya kuonyesha Tanzania ina ubora kiasi gani ya elimu na iliwekeza kiasi gani. Je, huko mbele tunakwenda tuna mikakati ya kuzalisha watu ambao ni notable katika dunia yetu wa viwango vyenu? Mkakati wetu ni nini? Mtaala ambao tuna introduce sasa hivi unaenda kutupeleka huko? Mheshimiwa Spika, pamoja na hayo, elimu pia ni tool katika international relation, katika mahusiano ya kimataifa. Na ndio maana mataifa ya wenzetu ambayo yameendelea yanatoa scholarship kila siku, yanachukua talents za vijana wetu wakishaona kwamba wako smart na wakishaona kwamba hawa wanaenda kulipa huko mbele ya safari, wanatoa fedha nyingi kugharamia elimu yao katika mataifa yao na wanauza elimu yao kupitia vijana wetu. Kwa mfano hapa Tanzania, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam hicho hicho kiliweza kumtoa Rais Yoweri Museveni, kiliweza kumtoa Dr. John Garang, rais wa Sudan, Southern Sudan, lakini kimeweza kumtoa Donald Kaberuka, kuna Eric Kategaya ambaye alikuwa first deputy minister, prime minister wa Uganda, lakini hata Willy Mutunga. Wote hawa ni product ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Sasa hivi tuna mikakati gani ya kuzalisha watu ambao ni notable worldwide ili waonyeshe kwamba Tanzania elimu yetu ni ya viwango vya kimataifa na alumni wetu wanaweza wakatoa mchango sio tu kwa nchi zao lakini pia kwa dunia yetu? Mheshimiwa Naibu Spika, wenzangu wamezungumzia swala, Mheshimiwa Spika, wenzangu wamezungumzia swala la vyuo ama elimu ya amali, na mimi naenda huko huko. China imeonyesha mfano, imebadilisha vyuo vyake vikuu 500 kuwa vyuo vya ufundi. Wakati wenzetu wanabadilisha vyuo vikuu 500 kuwa vya ufundi, sisi tunabadilisha vyuo vyetu vya ufundi kuwa vyuo vikuu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kwenye hili kuna jambo ambalo tunapaswa kuliangalia. Mheshimiwa Spika, vyuo vya VETA ni muhimu sana. Tunaenda kuona vyuo 149 vya VETA. Je, mfumo wetu wa usimamizi wa elimu yetu bado unaruhusu Wizara ya Elimu kusimamia vyuo hivi kutoka 51 kwenda 149? Ama tunaenda kwenye mgongano ambao Mheshimiwa Mwijage amezungumza, wapi TAMISEMI na Wizara ya Elimu wanaachana? Nani msimamizi wa sera na nani mtekelezaji? Je, kuna mechanism, kuna structure ambayo ndani ya Wizara ya Elimu inaenda kusimamia vyuo 149 vya VETA katika nchi yetu? Sasa mimi mapendekezo yangu, kwanza kuna umuhimu wa Wizara ya Elimu kukaa karibu na Wizara ya TAMISEMI kuona utekelezaji wa hivi vyuo, elimu yake inaenda kujibu changamoto katika halmashauri mbalimbali ambapo vyuo hivi vimejengwa, na mahitaji ya halmashauri mbalimbali vyuo hivi vimejengwa yanatofautiana. Kuna wengine ambao wamekaa karibu na maziwa ama bahari, kwa hiyo elimu ya uvuvi kwa vijana wao ni muhimu. Kuna wengine elimu ya kilimo ni muhimu, kuna wengine elimu ya utalii ni muhimu. Haya tutayapata kama TAMISEMI na Wizara ya Elimu watakaa pamoja kama partners na sio kama competitors. Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja. Asante sana.